Ee Mungu mwenye huruma ya milele, unawasha imani ya taifa lako katika sikukuu ya Pasaka. Uwazidishie hiyo neema uliowajalia, wapate wote kuelewa vema kwamba wametakaswa kwa maji, wamepata uzima mpya kwa Roho na kukombolewa kwa damu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na utawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walioadhimisha walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakaleta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ee Bwana utuokoe twakusihi. Ee Bwana utufanikishe twakusihi. Bwana abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka mbinguni mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Somo la waraka wa kitabu cha Ufunuo. Mimi Yohane ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo Uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Yesu alimwambia Tomaso, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasiona wakasadiki. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale tenasha na Tomaso aitwaye Pacha hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake makovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, Na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, itazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe usiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana.
Wale mitume baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo walipata nguvu ya ajabu. Mitume sasa walianza kufanya miujiza, wakihubiri, walikuwa wakihubiri juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na baadaye walikuwa wanawaponya watu. Na ndio maana tumesikia katika somo la kwanza Matendo ya Mitume kwamba watu walikuwa wanawaleta wagonjwa wao na hata wenye pepo wanawaleta kwa wale mitume. Na wengine walikuwa na imani kwamba hata kivuli cha Petro kikimwangukia mgonjwa wao anapona. Kwa hiyo mitume walihubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ni wazi, wakishuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii miujiza waliofanya basi ni kwa nguvu za huyo Kristo aliyefufuka. Wagonjwa aina mbalimbali waliponywa, na hata wenye pepo waliondolewa, mapepo yaliwaondoka. Nakumbuka, ni wazi haipo katika somo hili la kwanza, lakini nakumbuka wakati Petro na Yohane wakiwa wanaenda hekaluni, na katika mlango mzuri wa kuingia kwenye geti kama lile pale, kulikuwepo na kiwete ambaye mara zote wanamweka pale ili aombe msaada kutoka kwa watu. Na alivyowaona Petro na Yohane wanakuja, alinyosha mkono kuomba kama ilivyo desturi yake. Lakini Petro alimwambia kwamba sisi hatuna fedha, hatuna hata dhahabu, tulicho nacho tutakupa. Ndio akamwambia kwamba kwa jina la Yesu Kristo simama na ondoka. Na yule kiwete alinyanyuka na akaanza kutembea, na akaenda hata hekaluni akiwa anarukaruka akimsifu Mungu. Kwa ndugu zangu, naona nguvu waliopata hawa mitume baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla ya hapo ni hofu iliwaingia, lakini baadaye, baada ya Kristo kufufuka, na tulivyosikia aliwatokea jioni, anawaambia pokeeni kwanza amani kwenu, na baadaye pokeeni Roho Mtakatifu. Kwanza aliwatuma, aliwaambia amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma mimi nami nawatuma. Na baadaye anawaambia kwamba wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote ambao mtakaofungia wamefungiwa. Kwa hiyo kimsingi hawa mitume wapata nguvu ya ajabu kutoka kwa Kristo aliyefufuka. Baada ya maisha haya na sisi pia tutafufuliwa, kwa sababu Kristo mwenyewe alishasema kwamba mimi ndiyo njia, ukweli na uzima. Tunaamini kwamba Mungu yupo, japo hatujawahi kumuona kwa macho yetu. Tunaamini kwamba yupo na tunapaswa kuendelea kuamini katika hilo. Yule ambaye haamini kwamba Mungu yupo, amejiweka katika hali ya hatari kabisa, kwa sababu baada ya maisha haya Basi akikuta Mungu yupo, si ameangamia. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kwamba afadhali kuamini kwamba Mungu yupo. Usipoamini ukamkuta umepata hasara. Ukiamini kwamba yupo, usipomkuta hupotezi chochote. Lakini sisi tunaamini kwamba yupo. Huyu alikuwa mwanafalsafa. Sisi tunaamini kwamba Mungu yupo. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya huruma ya Mungu. Wengi ninyi wana Moyo Mtakatifu wa Yesu mnajua kwa undani kuhusu huruma ya Mungu. Mnajua kwa undani kuhusu huruma ya Mungu. Na hii sikukuu ya Dominika ya huruma ya Mungu ni Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili aliiweka mwaka 2000. Aliweka rasmi mwaka 2000. Na kwa nini aliiweka? Aliiweka kwa sababu ya yule mtawa wa kule Poland, Faustina, wa shirika la au masista wa Bibi wa Huruma, ambaye kwa muda kadhaa alikuwa anapata maono. Alikuwa anapata maono kutoka kwa Kristo yakionyesha huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu. Kwa hiyo huyu sister alikuwa anapata maono mbalimbali na kadhalika, na kuwahimiza watu waikimbilie huruma ya Mungu. Kwa hiyo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliweka rasmi mwaka huu 2000 akisema kwamba kila Dominika ya pili ya Pasaka itakuwa ni Dominika ya huruma ya Mungu. Na huyu mtawa alipokuwa anapata maono anatokewa na Kristo, alikuwa anaupewa ujumbe mbalimbali. Na mojawapo ya jumbe ambalo alikuwa amepewa ni kwamba binadamu hatapata amani kamwe kama hakimbili huruma ya Mungu. Binadamu hatapata amani kamwe kama hakimbili huruma ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku ya leo tunaalikwa kuikimbilia huruma ya Mungu wakati wote. Binadamu tuko wa dhambi, lakini huruma ya Mungu haina mipaka. Hakuna dhambi isiyosameheka. Hakuna dhambi isiyosameheka. Unaweza kuwa umefanya uovu fulani, ubaya fulani, lakini unapojuta na kukimbilia huruma ya Mungu, unapata huruma hiyo. Sisi wana Moyo Mtakatifu wa Yesu tunazo ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na miongoni mwa yale ambayo tunayoomba kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu ni ile huruma yake. Tunapotafakari jinsi alivyotobolewa ubavuni kwa ajili yetu sisi, alivyokufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo mara zote tunakimbilia nini? Ile huruma yake. Kwa hiyo ndugu zangu wana Moyo Mtakatifu wa Yesu, katika maisha yetu kila wakati tukimbilie hiyo huruma ya Mungu. Na huyu mtawa Faustina kutoka Poland, katika hayo maono yake sasa ambayo alikuwa anapata, na mwaka 1931 mwezi wa Februari, Kristo alimtokea na akamwonyesha picha hii. Wengi wengi mnaijua hii picha hii ya huruma ya Mungu. Alimtokea katika umbo hili akiwa amevaa kama kanzu ambayo ni nyeupe kiasi fulani na miali ya mwanga ikiwa natoka pale ambapo alitobolewa. Hii miali miwili, mmoja mwekundu na mwingine kama blue blue hivi au inaelekea weupe, kama weupe hivi. Alafu mkono wa kulia akiwa amenyosha akibariki, akiwa amenyosha mkono ule alivyounyosha anatoa baraka zake huyu Kristo.
Sasa hii miale ya mwanga inayotoka katika kifuani pake pale alipochomwa ubavuni pale, huu mwekundu ni wazi unawakilisha damu. Tunaambiwa siku ile alivyochomwa ilitoka damu na maji. Basi damu, na kwetu sisi tunaona damu sasa Ekaristi, tukikumbuka sadaka yake pale msalabani. Sadaka kila tunapoadhimisha Ekaristi, kwa kweli ni ile sadaka ya Kristo pale msalabani. Kwa hiyo huu mwanga unaotoka hii miale ambayo ni mekundu, basi natukumbushia hiyo sadaka ya Kristo pale msalabani, Ekaristi ambayo kila wakati tunaadhimisha tukikumbuka tukio hilo. Na hii nyeupe basi ni maji ambayo huosha roho zetu. Tulipobatizwa tulibatizwa kwa maji, tukaoshwa, tukawa sasa wana halisi wa Mungu, wana halisi wa Mungu. Tukaondolewa madhambi yote, sasa tukawa viumbe vipya. Na alisema kwamba, alimwambia Kristo, alimwambia huyu Faustina kwamba watu waheshimu hii picha, waheshimu hii, na yoyote ambaye atakuwa na ibada, atakuwa na heshima kwa hii picha, hii sanamu ya namna hii, atapata baraka. Yoyote atakayekuwa na heshima kwa hii atapata baraka. Ndivyo alivyomwambia. Na pia ndugu zangu, hii sikukuu ya huruma ya Mungu, Kristo pia au kupitia sasa kwa huyu mtawa Faustina alisema kwamba yeyote yule ambaye siku ya leo au kabla ya hapo atakayeungama na siku ya leo akapokea Ekaristi atapata msamaha wa dhambi zake, na pili ataondolewa adhabu ya zake zote, adhabu zake zote za hapa duniani. Yaani dhambi zako zinaondolewa na pia adhabu za makosa yako za hapa duniani zitaondolewa. Kama tunavyojua ndugu zangu wapendwa, kila dhambi ambayo tunayotenda ina adhabu yake ya hapa duniani, ina adhabu yake. Hata hiyo dhambi kishaondolewa, kuna nini? Kuna adhabu yake. Ni kama kidonda. Kidonda huwa kinapona, lakini kovu linabakia pale, kovu linabakia pale. Sasa lile kovu sasa litaondokaje? Lile kovu litaondokaje? Kidonda kipo, kidonda kimepona, usikii maumivu tena, basi dhambi zako zimeondolewa, lakini kidonda kile kipo. Sasa kwa hiyo kila dhambi tunayotenda ina adhabu yake ambayo unapaswa kuilipia hapa hapa duniani. Sasa ametuambia kupitia huyu mtawa kwamba tukiungama dhambi zetu ama leo au siku chache kabla hii siku, na leo ukapokea Ekaristi hii Jumapili ya huruma ya Mungu, dhambi zako zinaondolewa na pia adhabu ya hizo dhambi ambayo ungepaswa kuifanya hapa pia inaondolewa. Kuikimbilia huruma ya Mungu kwa kujuta dhambi zako, kufanya njia ya msalaba, kusali novena kama mnavyosema na mengine, na pia matendo ya huruma kwamba anayehangaika unamuonea huruma, unamsaidia katika mahangaiko yake. Basi ndugu zangu, katika siku ya leo tuendelee kumwomba Mungu huruma yake kwa makosa yetu, na tuikimbilie kila wakati. Ndugu zangu wapendwa, kila wakati tukimbilie huruma ya Mungu, tutapata maondoleo ya dhambi zetu na tutapata faraja. Tuendelee kumwomba Mungu ambaye aliyetuongoza kiimani tukaja mpaka huku Utete. Mungu huyo huyo ambaye ametuonyesha nguvu za ajabu aendelee kudumu nasi katika maisha yetu, asituache katika mahangaiko yetu, aendelee kuwa pamoja nasi mpaka dakika ya mwisho, tukithibitisha kwamba kwa kweli mwanaye Yesu Kristo amefufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Waomba Bwana maombi yetu yafike kwako, uyapokee. Maombi yetu yafike kwako, uyapokee. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunamwombea Baba Mtakatifu Francisco, maaskofu wetu, wakleri na watawa wote, uwabariki na kuwasimamia katika kazi zao ulizowapa. Twaomba maombi yetu yafike kwako, uyapokee. Mungu mwenye huruma, tunawaleta viongozi wetu wa serikali, Mama Samia, mawaziri, wabunge na wote wenye mamlaka, wawe na hofu yako katika maamuzi yao. Twaomba. Maombi yetu yafike kwako, uyapokee. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea Wakristo wote, hasa wa hapa Utete. Tazama Mungu katika uchache wao, Washikamane na uzibariki jitihada zao. Twaomba. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru jinsi ulivyotusimamia na tukafika salama hapa Utete, na tutakaporudi, Baba mwenye huruma, tusimamie tuweze kutekeleza ibada zote za moyo wako mtakatifu, ili tusikuache hata mara moja. Twaomba. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa mvua zinazoendelea kunyesha na hali ya hewa nzuri. Tunaomba iendelee ili mazao yetu yastawi, tupate chakula na tukutolee malimbuko ya mazao yetu. Twaomba. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba pia malengo ya sisi kuja Utete, jengo litakalojengwa likamilike, likamilike kwa wakati, na ulibariki wasitindikiwe na chochote. Twaomba. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea amani ya dunia. Ulegeze ukaidi, kiburi na nguvu zinazotumika katika vita ya Ukraini na Urusi. Twaomba. Maombi yetu yafike kwako, uyapokee. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba utukinge na magonjwa na maambukizi ya magonjwa, hasa ugonjwa wa korona. Tunawaombea uponyaji wagonjwa wote walioko mahospitalini na majumbani. Twaomba. Ee Mungu Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea marehemu wote, uwasamehe mapungufu yao na uwapokee katika ufalme wako. Twaomba.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. La Baba na Mwana.
Utukuzwe.
Haleluya. Utukuzwe ewe Baba Mungu, utukuzwe. Haleluya. Utukuzwe. Utukuzwe. Mbele yako Bwana, sala yangu ipae mbele yako Bwana, kama moshi wa ubani altareni, na kuinuliwa kwa mikono yangu, iwe kama sadaka ya jioni, kama moshi wa ubani altareni, na kuinuliwa kwa mikono yangu, iwe kama sadaka ya jioni. Ee Bwana, tunakutolea sadaka yetu pamoja na maisha ya kila siku. Sala yangu ipae mbele yako Bwana, sala yangu ipae mbele yako Bwana, kama moshi wa ubani altareni, na kuinuliwa kwa mikono yangu, iwe kama sadaka ya jioni, kama moshi wa ubani altareni, na kuinuliwa kwa mikono yangu, iwe kama sadaka ya jioni. Ee Bwana, tunakutolea sadaka yetu pamoja na maisha ya kila siku. Sala yangu ipae mbele yako Bwana, sala yangu ipae mbele yako Bwana, kama moshi wa ubani altareni, na kuinuliwa kwa mikono yangu, iwe kama sadaka ya jioni, kama moshi wa ubani altareni, na kuinuliwa kwa mikono yangu, iwe kama sadaka ya jioni.
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na
E Bwana, tunakuomba uzipokee sadaka za taifa lako, ili wote wanaoliungama jina lako na kubatizwa waifikie heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako. Kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa msadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Pasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi yote ya malaika waimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa naye kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu Unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio wa jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako
na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwa sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata ulisi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Benedicto Abate, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Juda Tadeus Ruwaichi, pamoja na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklelo wote na watu wote wanaofanya kwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala na jamaa iliyoleta hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolee daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Takiane amani kwa kuinamiana.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Karibisha sana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha sana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu, karibu ungane nami, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha sana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha sana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana. Unipe uzima wako, unipe na furaha yako, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha sana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha sana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana. Unipe na pendo lako, unipe tumaini lako, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha sana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha sana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana. Huruma yake, huruma yake Bwana Mungu ni ya milele. Huruma yake, huruma yake Bwana Mungu ni ya milele. Ni mwingi kwa watu wote, wala si mwepesi wa hasira. Bwana ni mwingi wa huruma, Bwana ni mwingi wa rehema. Huruma yake Bwana Mungu ni ya milele. Huruma yake, huruma yake Bwana Mungu ni ya milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie sakramenti ya Pasaka tuliyopokea idumu katika mioyo yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kabla sijatoa baraka, niwashukuru paroko nadhani au katibu aliwashukuru hawa vyombo vya habari Tumaini Media. Nawashukuru sana, mnafanya kazi kubwa kabisa kabisa kurusha matangazo ili watu waone matukio ambayo yanatendeka humu jimboni. Asanteni sana kwa kufika huku Utete ni mbali, mngeweza mkasema kwamba kule ni mbali, huku hatuendi, lakini mmekuja. Asanteni sana Tumaini Media. Bwana awe nanyi. Msaada Wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Inamisheni vichwa vyenu. Mungu aliyependa kuwajalia mema ya ukombozi na kuwafanya wana ufufuko wa mwanaye pekee, awajalie mfurahie kwa pamoja baraka yake.
Amina.
Na yeye aliyewajalia zawadi ya uhuru wa kudumu, awafanye washiriki wa urithi wa uzima wa milele kwa kazi yake ya ukombozi.
Amina.
Nanyi mliofufuka katika ubatizo kwa njia ya imani, mstahili kuunganishwa naye katika makao ya mbinguni kwa kuishi kiadilifu hapa duniani.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Nendeni na amani, haleluya, haleluya.